Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye wakati mwingine wa updates ndani ya Jicho la Uswazi, ule wakati ambao unapata muda wa kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye jamii yetu kwa Watanzania wote, kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kile ambacho unapaswa kufahamu kuhusu yale ambayo yanaendelea kwa ujumla. Siku ya leo tukiwa na habari ambayo sio nzuri, ni habari ambayo inamhusu mtoto aitwaye Anna Zambi mwenye umri wa miaka 16 ambaye Oktoba 26 mwaka 2019 kulitokea ajali ya gari ndogo ya gari binafsi ambayo ilikuwa imebeba watu wa familia moja, ndugu wa familia moja, ndugu watano ambao walipoteza maisha kwa kusombwa na maji katika ukanda wa kaskazini, na walikuwa safarini kuelekea katika mahafali mkoani Kilimanjaro ikiwa ni Oktoba 26 mwaka 2019. Sasa leo Jumamosi Novemba 16, 2019, mtoto Anna Zambi kwa mara ya kwanza amefahamishwa kuhusu vifo hivyo vya wazazi wake wawili pamoja na ndugu zake watatu ambao walipata ajali hiyo ya gari wakiwa wanakwenda kwenye mahafali yake huko mkoani Kilimanjaro. Anna Zambi amewasili nyumbani kwao Goba jijini Dar es Salaam saa 4:30 alfajiri akitokea katika shule ya sekondari ya Mother Teresa of Calcutta baada ya kumaliza mitihani wa taifa wa kidato cha 4 ulioanza Novemba 4 mwaka 2019. Wazazi wake Ringtone Zambi na Wilfrida Rimo na wadogo zake watatu Ruru, wazazi wa mke wa Ringtone Zambi ambao ni Lulu, Endu pamoja na Grace walikufa katika ajali hiyo baada ya gari waliokuwa wakisafiria kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha wilayani Handeni mkoani Tanga. Baada ya vifo hivyo, Anna ambaye hakuelezwa chochote na hata alipomaliza mitihani yake pia hakuambiwa mpaka leo alipofika nyumbani na kupewa habari hizo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Jicho la Uswazi pia tunampa pole sana kwa tukio hili ambalo limemkuta Anna Zambi na kuondokewa na wazazi wawili, lakini akikaa zaidi ya wiki 2 mpaka 3 bila kufahamu chochote kile ambacho kilitokea kwa wazazi wake hao, na ilitakiwa wafike pia kwenye mahafali ambayo ilifanyika kabla ya mtihani huu wa kidato cha 4 ambao ulianza Novemba 4 mwaka 2009. Ni tukio ambalo kwa kweli limewagusa Watanzania wengi, limegusa watu wengi wa karibu wa Anna Zambi, na kwa ujumla ni tukio ambalo linawaumiza Watanzania wengi, lakini tunasema mipango pia ya Mungu amepanga hivyo kuwachukua wazazi wa Anna Zambi kwa wakati mmoja na Anna kubaki bila wazazi, lakini pia ndugu zake watatu ambao ni wadogo wa mama yake wakiwa pia wamefariki katika tukio hilo. Tukijaribu kukumbuka hizi mvua ambazo zimenyesha katika ukanda wa kaskazini, tunaona kwamba ni mvua ambazo zilileta athari kubwa sana, kwa sababu tunaona katika maeneo yale ya Korogwe, pia Handeni kule ni moja kati ya sehemu ambazo ziliathirika sana na mvua hizi, kwa sababu Korogwe pale tunaona pia kwa takriban siku 3 usafiri wa magari pia ambao ulikuwa unasafirisha abiria kutoka mikoa mbalimbali kupeleka katika mikoa ya Tanga, Arusha pamoja na Moshi kushindwa kufanya safari zao kutokana na miundombinu ya barabara kuharibiwa na mvua ambazo zimenyesha kwa wingi kwenye kipindi hicho. Lakini pia tunaona wilaya ya Handeni ni wilaya ambayo pia imeathirika sana na mvua hizi kutokana na kwamba mazao na shughuli zote za kijamii zilikwenda kuathirika kutokana na mvua hiyo. Lakini pia wilaya ya Handeni ambayo pia ndo ajali ya wazazi wa Anna Zambi ambayo ilitokea, pia ilikuwa ni athari kubwa ambayo ilitokana na mvua hii. Tukio la ajali ya gari hii kutoka kwa mmoja ambaye alitoa ushuhuda wa tukio hili ni kwamba wakati magari yamezuiliwa kupita kwenye njia ile ambayo ilikuwa na maji mengi ambayo yamekaa katika njia, walijaribu kuzuiliwa kwamba magari yasiweze kupita kutokana na kwamba miundombinu ya daraja ilikuwa imeshaharibika. Lakini pia baadaye dereva ambaye alikuwa akiendesha gari hiyo, ambaye alikuwa ni baba mzazi wa Anna Zambi aliyefahamika kama Ringtone Zambi, aliweza kuona na kuhisi kwamba yeye angeweza kupenya katika sehemu ile na Amua kuipitisha gari na baadaye gari hiyo kusombwa na maji na kusababisha vifo hivyo vya watu watano. Baba huyo wa Anna Zambi, mama yake ambaye ni Wilfrida Zambi pamoja na ndugu wengine watatu, na ajali hiyo kuweza
Kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka.
kutoa vifo vya takriban watu watano. Kwa kweli ni aina ya ajali ambayo pia iliwagusa Watanzania wengi, lakini kwa mara nyingine tena inakwenda kuwahuzunisha watu wengi kutokana na kile kilichoendelea leo. Taarifa hizi za mtoto huyu kuwa hakuwa na taarifa yoyote kuhusu tukio ambalo limekuwa limewafikia wazazi wake. Ni tukio ambalo kwa kweli linawagusa watu wengi na waumiza wengi kwa kiasi fulani, lakini pia ni mipango ya Mungu. Tunasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Jicho la Uswazi pia
Achia baraka ya kufaulu darasa la nne, nami natumaini nitafaulu.
tunamwombea Anna aweze kustahimili na kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu anachokipitia, na Mungu aweze kumsimamia katika yale mengi ambayo pengine wazazi wake walitegemea kuyafanya kwa mtoto wao, lakini hawakubahatika, naye pia hakubahatika kuweza kuonana na wazazi wake baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha nne. Wakati mwingine wa updates nyingine ambazo zitahusu kile ambacho kinaendelea kutoka nyumbani Goba kwa mtoto, nyumbani kwao kwa mtoto Anna Zambi, tutaweza kufahamisha hapa pia. Cha msingi ni kukaa karibu, na kama huja subscribe ni kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uwe wa kwanza kabisa kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa.
Baba nisamehe, nimesababisha mtoto wako wa kiume kipenzi ameondoka Andrew, kwa ajili ya upumbavu wangu nimebakia mimi, kwa ajili ya ushenzi wangu baba nimesababisha Andrew wako ameondoka. Mama, umekubeba miezi 18, haya ndo malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu kuweka pembeni. Angeachia hapa.
Achia baraka ya kufaulu darasa la nne, nami natumaini nitafaulu.